Wameanza kujiingiza katika biashara ya kilimo kwa kushirikiana na idara mbalimbali ili kujitegemea badala ya kutegemea ada inayolipwa na msaada wa kifedha kutoka kwa serikali. Chuo cha Walimu cha Migori TTC kilianza mradi wa kuzalisha mapato ili kuendeleza taasisi kupitia mradi wa ufugaji wa kuku ambao ulianza mwaka 2020 kama jaribio kwa wanafunzi wake na ambapo umeendelea kukua. Hata hivyo, kulingana na naibu mkuu wa chuo cha Migori TTC Naftali Nyang'iti, ametaja changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na ukosefu wa nafasi za kutosha ya kupanua mradi, vifo vya kuku kutokana na magonjwa na gharama kubwa za chakula cha kuku.
We have started several projects to increase the streams, income streams for the college, because majorly there is one stream. The stream is fees payments, but we want to increase the streams in terms of income generation activities. And one major activity that has picked up very well is the poultry project.
This is also a model for farmers, and at the same time, those institutions who want to run. Our service delivery is not only to individual farmers, also institutions, so that they are also to improve on protein source within the institution.
In future, we'll have a lot of people venturing into chicken because it's an easy venture. It doesn't require 24/7 attention. So most people are adopting to rearing chicken, and because of the market, there's availability of market, availability of the chicks, there will be a high number of people keeping chicken.